Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara, kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko. Ndio mimi niko hapa Tanzania na naangalia Top Level TV.
Habari gani mfuatiliaji wa Top Level Tz na PTVTANZANIA. Imekuwa ni wakati mwingine mzuri kabisa leo tukiwa tuna story nyingi. Tumemtembelea mama yetu Malkia wa Mipasho Tanzania, Bi Khadija Kopa. Leo tuko na story nyingi sana kwa mama yetu. Kumbuka kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia tulimuona kwenye nyimbo ambayo ilikuwa kuhusu wanamuziki wa kike hivi karibuni, ambayo mama yetu naye alikuwepo humu ndani. Hasa kuna mambo mengi sana ambayo tutapiga story na mama yetu kuhusu tasnia ya muziki wa taarab Tanzania na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Imekuwa ni wakati mzuri sana leo tumekuja nyumbani kwako. Kwanza tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa kuongea na wewe. Ni wachache sana ambao wanapata nafasi hii.
Asante.
Na wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya wanamuziki ambao waliimba huo. Unaweza ukatueleza kwa ufupi mama, kwa nyimbo ile pale?
Superwoman.
Yeah.
Niliitwa tu kwenda kushiriki Wasafi ndo nikaenda, lakini ile inaitwa Superwoman ndo nimeitwa mimi kwenda shiriki, nikaenda kashiriki.
Ni wakati ambao watu wengi sana wanajaji kuhusu muziki wa taarab Tanzania sasa hivi kama umedrop. Kwa upande wako tumekuja kwa Malkia wa Mipasho mwenyewe ambaye ndo muziki ambaye aliukuza na ukaonekana muziki mkubwa sana hapo miaka ya nyuma. Mama yetu, unaweza ukatuambia kitu gani watu ambao wanasema kuwa muziki wa taarab sasa hivi kama umeshuka katika thamani ya muziki sasa hivi?
Mimi si nilokuza muziki wa taarabu. Muziki wa taarabu umekuzwa na media. Media zilikuwa nyingi zinashika taarabu, zinapiga taarabu, zinapiga dansa, hamna ubaguzi. Muziki ulikuwa unapigwa, muziki ni muziki tu. Lakini sasa hivi media nyingi zimekuwa muziki ambao wanapiga zaidi ni bongo flava na vitu vingine vingine, lakini taarabu imekuwa na kipindi maalumu. Imekuwa kama vile mtu asiku anaita shetani ndo taarabu. Kwa hiyo kwenye media inaweza kuwa kwa wiki taarabu ikawa mara moja, ikapigwa nyimbo mbili tatu tu. Kwa hiyo ndio maana muziki umeshuka chini. Na ndio maana wasanii wa taarabu sasa hivi mastaa wa taarabu hawatoki wastaa wapya. Bongo Flava kila siku wanatoka wasanii wapya na wanapata nafasi na wanatangazika wasanii wapya. Lakini taarabu hakuna wasanii wapya kwa sababu wasanii wenyewe wamekata tamaa, wameisha kupiga kwenye mabaa na kupiga kiingilio bia. Wamekata tamaa kwa sababu hawana mtu wa kuwakamata. Na ubaya muziki wa taarabu, watu hawawekezi pesa zao kwenye muziki wa taarabu. Muziki wa taarabu tunajikakamua sisi wenyewe. Mtu mmoja anatafuta wenziwe anawaweka, anatafuta vyombo wanapiga, pengine wanakodi. Ndo muziki wa taarabu ulivyo, na ndo maana uko kimaskini zaidi. Na sasa hivi ni muziki ni pesa, promotion na mambo mengine. Lakini promotion zaidi iko kwenye media.
Na mama yetu, nahisi ni kitu gani ambacho kilifanya wa media nyingi sana kutokusapoti mziki huu wa taarab ambao unaonekana ni mziki halisia kabisa wa Kitanzania?
Hapo zamani vyombo vya habari vilikuwa havichagui, wala havibagui. Mziki yote ilikuwa inapigwa kwa pamoja. Dansa ilikuwa iko juu, taarabu ilikuwa iko juu. Watu wa Tanzania bara walikuwa wanapenda sana dansa, watu wa Zanzibar walikuwa tunapenda taarabu. Lakini tukaja akina sisi huku pamoja na watu ambao tulianza kuitangaza taarabu, yani ni TOT. Taarabu ikaanza kupendwa, tukaifanya taarabu ikapendwa hapa Dar es Salaam tulivyoanza nyimbo zetu za kina Ngwinji na kina nani, na kule JKT wakawa na nyimbo zao Njiwa na nini na nini, kina Bishakila na nini. Kwa hiyo muziki wa taarabu nao ukapata nafasi. Kwa hiyo kukawa na muziki wa dansa na muziki wa taarabu. Lakini tangu niingia mambo ya Bongo Flava, muziki wa taarabu umekuwa hauthaminiki kama vile ilivyokuwa zamani. Enzi hizo kina Amina Chifupa walikuwa wakishindana kwa ajili ya kupiga nyimbo za taarabu na nini. Kwa hiyo ndo maana muziki ukasimama. Sasa jambo lolote ni media. Media ndio zinamfanya mtu akaonekana. Sisi wengine tumefika hapa kwa sababu ya media. Ningekuwa nyumbani mimi nasugua masufuria asingenijua mtu. Media ndio zinafanya nikafikia hapa. Na watu wa habari na waandishi wa habari na washukuru wote kwa pamoja kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hivi waandishi wa habari wameshughulika na watu wa Bongo Flava tu. Na zaidi watu wa habari nadhani wameshughulika na mambo ya kufuatilia nani kafumaniwa, nani kakauchi, nani kafanyaje, nani kalewa sana, ndio vitu vyao wanavyofuatilia zaidi. Kwa hiyo imekuwa Hawafuatilii sana mambo ya mziki, umefikia wapi, tupige taarabu, tuwahoji watu wa taarabu kwenye magazeti, watoke kwenye mapeji ya mbele, hamna sasa hivi.
Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki wa taarabu ambao mna nguvu sana Tanzania na mmoja ambao mnaheshimika na mnaweza kuongea kitu watu wakafanya vile ambavyo utatoa maoni yako. Na miaka ya nyuma tunakumbuka kuna wanamuziki wa Bongo Flava walikuwa wakitoka kwenye Bongo Flava wakiingia kwenye muziki wa taarab. Kwa mfano alikuwa Hamakio, alitoka kwenye muziki wa Bongo Flava akaingia kwenye muziki wa taarab. Kitu gani ambacho kilishindikana hapa katikati mpaka kusababisha taarabu kuonekana muziki ambao sasa hivi watu wengi hawaupi nafasi sana na wasanii wengi hata chipukizi haonekani kuchipukia katika muziki huu wa taarabu?
Nakwambia media tu ndio iliyofanya hivyo. Wakati ule mpaka kina Hamakio kaingia kwenye taarabu. Ndio maana kwa wanaanza anza kina Hamakio bado Bongo Flava haijakamata kamata, wakaona bora niingie na kwenye taarabu. Kwanza media zishike, zipige nyimbo zetu kama wanavyopiga nyimbo za Bongo Flava. Kwenye vipindi vingi zinazunguka nyimbo za Bongo Flava, lakini nyimbo za taarabu hata moja huwezi kuona ikapigwa. Nyimbo ya taarabu inapigwa kwenye kipindi maalum. Kwa nyimbo za taarabu ziwe kama nyimbo nyingine zinavyopigwa nyimbo nyingine, na hizi ziingizwe katika mambo yote, ziran kwa siku, nyimbo za taarabu nazo ziran, sio ziwe kipindi maalum. Kwa hiyo na vile vile watu waekeze katika muziki wa taarabu. Watu wengi wenye pesa zao hawawekezi kwenye taarabu, wanawekeza kwenye Bongo Flava. Watu wa Bongo Flava wanapata watu wa kuwasimamia promotion, ma video nzuri nzuri na nini. Taarabu unaona hata video nzuri zile nzuri quality kama za watu wa Bongo Flava bado hatujafika. Watoto wetu tumewasomesha na kufanya kila kitu na kwa muziki huu. Kwa hiyo ni hicho ndio kitu muhimu sana, watu wawekeze katika muziki wa taarabu na watu wa media watembee na muziki huu kwenye vyombo vyao vya habari, waone kama muziki hautonyanyuka. Mbona Singeli walivyotaka kuiinua Singeli, Singeli imesimama. Kwa hiyo wao ni kila kitu. Kwa sababu wao wanasema na dunia nzima, Tanzania nzima, dunia nzima. Ndio.
Kwa hiyo unataka kuambia Watanzania kwa sasa hivi kwamba Bi Khadija Kopa, Malkia wa Mipasho, kwamba kwa siku za karibuni tusitegemee kuona kazi mpya kutoka kwako kutokana na kudrop katika soko la mziki wa taarab Tanzania.
Hamna, mimi natoa kazi kwa mfuko wangu mwenyewe, kwa pesa zangu. Sitegemei mambo mengine. Wasanii wengi wa taarabu wanategemea kama akiiwa yuko kwenye bendi, yule ambaye aliwakusanisha ndo afanye kila kitu. Haya mambo yashapitwa na wakati. Kila msanii sasa hivi lazima ajitutumue mwenyewe mfukoni, ahangaike, aingie studio, atoe nyimbo, afanye promotion. Lakini sasa hapo ndo wanaposhindwa kwa sababu watu pesa hawana. Kwa hiyo mimi nyimbo kutoa vitu vipya kama kawaida, natoa nyimbo mpya kila siku. Sijafanya video tu, lakini wakati wote nitaanza kufanya video ya nyimbo zangu.
Na tukumbuke kwamba zamani kipindi kile Malkia wa Mipasho uko moto kweli kweli. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akiita mfalme Mzee Yusufu. Wewe unahisi kuacha kwa Mzee Yusufu katika game ya mziki wa taarab ndio kitu ambacho kilikushusha hata wewe nguvu, kilikupunguza, sababu ni mtu ambaye mlikuwa mkionekana kama mkishindana, huku Malkia anafanya vizuri, huku Mzee Yusufu anafanya vizuri sana. Wewe unahisi kweli Mzee Yusufu kuacha mziki wa taarabu kulipelekea na wewe kupunguza ile nguvu yako ya kutoa kazi zikanani?
Jambo lolote asikwambie mtu ni ushindani. Uwe na mwenzio anafanya kitu na wewe unapata ari ya kufanya vitu. Lakini vile vile kama media zingelikuwa zinapiga sana manyimbo haya tunayasikia mitaani, unasikia nyimbo fulani imesimama, lazima na sisi tungejikaza. Ukajikaza mkaanza kuhangaika. Na wakati ule uzuri alivyokuwa mzee, hata kama media zilikuwa zinapiga nyimbo baadhi ya kiasi, lakini mzee anapiga huku shangwe na huku, kwa hiyo lazima una nani. Hakuna mtu ambaye anafanya vizuri bila kuwa na ushindani. Ushindani ni kitu kikubwa sana, ndicho kinachoamua ari ya wapenzi na ari ya wasanii. Kwa hiyo sasa kama ushindano haupo, mnafanya kazi gani? Unafanya vile unavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo ni ushindani ni kitu kikubwa sana.
Hapa uli drop kidogo, ulisimama, unataka kuambia kwa ulisimama kidogo sababu kwa hamna mtu wa kuchallenge yani.
Sijasimama, mimi nafanya kazi zangu kama kawaida. Sijafanya show nyingi sasa hivi Dar es Salaam tu, lakini mara nyingi nakodiwa na kwenda Mombasa, mikoani, na kwenda sehemu mbalimbali. Ile tusababisha hapa mpaka ukanikuta hapa nimekaa hapa ni corona tu. Sababu tumesimamisha kwa sababu ya amri ya rais wetu, kwa na sisi tunatii amri kwa sababu tunataka haya maradhi yaondoke. Lakini mimi nafanya kazi zangu kama kawaida. Natembea kuna huku, nakodiwa kwenye maharusi, kwenye mashughuli, Mombasa huko wapi wapi nakwenda. Na safari mpaka Zanzibar. Nilikuwa na safari ya kwenda Uingereza lakini imevunjika kwa sababu ya corona.
Ndio.
Kwa hiyo show za taarabu zilikuwa mnafanya mpaka Uingereza.
Na bendi yangu tunakwenda mpaka mikoani tulikuwa. Mimi nishakwenda nchi nyingi za kwa ajili ya taarabu. Ufaransa, Uingereza, Lisbon. Huko Ufaransa nishakwenda zaidi ya mara 4, huko Uingereza nishakwenda zaidi ya mara 4, nishakwenda nani Denmark, nishakwenda Finland, nishakwenda nchi za Kiarabu zote takriban, Dubai, wapi, Muscat, Oman, nishakwenda Malawi, nishakwenda Zimbabwe, nishakwenda Ugiriki, Holland, Italy, kote nishakwenda kwa sababu ya taarabu hii. Yeah.
Malikia wa mipasho Bi KHADIJA Kopa anafunguka vitu vingi sana hususani kuhusu mziki wa taarab Tanzania vile ambavyo upo kwa sasa hivi na kule ambako ulitokea. Sasa Malikia, hapa ni kwamba hapa katikati inasemekana kwamba mfalme ametangaza kurudi kwenye mziki wa taarab Tanzania. Kwa hiyo hapa tutegemee tena endapo ataingia tena kwenye mziki wa taarab, tutegemee kuona ile ushindani ukianza upya ama itakuwaje hapa?
Hayo ni maneno tu ya Radio Mbao. Mwenyewe hajasema kama anarudi kwa muziki wa taarabu. Ameshakwenda mpaka hija yule, sidhani kama ataweza kurudi kwa muziki wa taarabu. Ni maneno ya Radio Mbao. Kwa hiyo hilo jambo halipo. Ila ushindani unarudisha ari ya muziki. Bila ushindani kila mtu anafanya vile apendavyo mwenyewe.
Malikia, labda hii ndio ilisababisha ku drop kwa mziki wa taarabu mpaka kusababisha na wewe kizazi chako kukataa mziki wa taarabu. Tumeona mtoto wako Zuchu kukimbilia kwenye Bongo Flava, kukataa kule alikotokea mama yake.
Kila mtu anafanya jambo analotaka mwenyewe. Mambo ya kusukua sijui mama yangu anakuwa fundi seremala na mimi ni fundi seremala, hamna hivyo vitu. Kila mtu anafanya kitu chake mwenyewe, anachoona mwenyewe anakipenda kukifanya. Unajua unapofanya kitu unavyopenda na nafsi yako inavyopenda ndio unapofanya vizuri. Mimi kama ni hivyo ningekuwa mwanajeshi, maana baba yangu alikuwa mwanajeshi. Mama yangu ingawa alikuwa mwimbaji lakini hakukaa muda mrefu, akawa anafanya kazi wizara, akawa anafanya kazi kwenye afya hospitali. Kwa hiyo labda ningesema nimerithi, hamna hivyo vitu. Kila mtu anafanya kitu kwa mapenzi yake.
Kwa hiyo hamna hata mwanao mmoja ambaye amerithi nani uimbaji wa taarabu.
Naye mwanangu wa kiume anaimba taarabu. Si marehemu Omar alikuwa anaimba taarabu, afu kuna mwanangu mwingine Black Kopa anaimba taarabu. Ndio hivyo.
Na huyu wa kike ndo ameamua kukimbilia kwenye mziki wa Bongo Flava.
Kila mtu na maridha yake.
Tunaangalia vipi kumsupport mtoto wetu ili mradi afike mbali zaidi. Ukiwa wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao mna jina kubwa sana Tanzania, East Africa na kama hivyo sehemu nyingi sana umeenda. Kwa hiyo tunakuangalia zipi njia za kumsupport mtoto wetu Zuchu mradi afike mbali zaidi, kama mama yake ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye anaheshimika sana Tanzania.
Yeye na kazi yake, mambo yake la usiniulize, kwa sababu hiyo ni kazi yake, kama nini kama nini ni mwenyewe alivyoamua atajua mwenyewe. Mimi ukitaka kuniuliza niulize mambo yangu tu. Yeah.
Ni nafasi nyingine tena tunazidi kuongea na mama yetu hapa kuhusu vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhusu katika mziki wa taarab Tanzania. Mama, ni wakati ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka 2020. Tumekuona mara nyingi kwenye majukwaa ya kampeni yaliyopita mwaka 2015, 2010 ukiwa na bendi ya TOT. Tutegemee kukuona tena katika mwaka huu 2020 kwenye majukwaa ya kampeni.
Madam ni hai bado nitakuwepo. Ningesikia nimekufa ndio usingeniona, lakini bado ni hai. Bado nitakuwepo kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ile iliyopita ilikuwa waisome namba, mwaka huu tunakuja na ipi sasa?
Tutaendelea kama watazifuta namba sasa hivi wataweka namba nyingine, maana namba za sasa hivi zimezidi zaidi. Wakati ule walizisoma kwa sababu zilikuwa pengine ziko katikati au si nyingi sana, lakini namba za sasa hivi zimekuwa nyingi, watashindwa hata kusoma. Naona watafuta na nani zao itakuwa tena, na sidhani kama wataona kitu, maana wataona kiza tu.
Hatari sana.
Magufuli hatari. Hatari.
Mama yetu, kwenye ukurasa wa Instagram leo kama masaa 4 yaliyopita hivi uliposti picha kuwa usiku wa jana nilipata shida sana kulala, sikupata usingizi. Afu ukaweka chini picha ya Zuchu. Unaweza ukatufungulia kidogo hapa pale ulikuwa ukifungulia nini na kuna nini ambacho kinaendelea mpaka ukamweka picha ya Zuchu na ukaandika maneno yale?
Hakuna chochote. Mimi Zuchu mwanangu hata nikimweka wakati wote, sio leo tu.
Lakini unaonekana kama pana nyimbo pale.
Sijui. Sijui. Kama nyimbo wewe utaona huko kwenye YouTube, subscribe huko utaona kwenye Instagram, lakini mambo mengine sijui.
Kwa kuna ile picha afu kwa pembeni ile picha pana logo ya WCB. Sasa pale labda unaweza ukatuambia ile picha afu kwa pembeni pana logo ya WCB Wasafi.
Mambo hayo kawaulize WCB, mimi sijui kitu.
Kwa hiyo hakuna chochote mama unachokijua.
Sijui kitu.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz, mimi nahisi kama tumeongea mambo mengi sana na mama, lakini kikubwa sasa hapa cha kufanya ni kumaliza kama na mama, ili mradi tusimchoshe sana, sababu interview ikiwa ndefu tutakuboa hata na wewe mama yetu.
Naam.
Hivyo tunaweza kusema kwanza tunashukuru kwa muda wako ambao umeturuhusu tuje kuzungumza na wewe.
Inshallah, asante, nashukuru.
Na sisi tutamsupport Zuchu kwa namna moja ama nyingine mpaka afike, sababu tunajua kufika sasa hivi amesajiliwa ndani ya Wasafi na jana ametangazwa na Diamond Platnumz ametangaza. Sisi tutamsupport kwa njia yote mradi afike pale ambapo tuliwasupport wengine wakafika.
Inshallah.
Nadhani umefunguka sasa inshallah.
Wewe umesema umeona WC. Wewe umesema umeona WCB. Kwa hiyo wewe inshallah endelea kutizama huko na kusupport huko, kwa sababu mambo hayo mimi hata siyajui.
Sasa inshallah mama yetu si ndio umekubali kwa tumuombe Mungu.
Kila wakati tunapokaa lazima inshallah tunaomba Mungu kwa kila kitu, kwa uhai wetu, kwa uzima na kila kitu. Mungu ni kila kitu. Bila Mwenyezi Mungu hakuna kingine chochote. Kwa hiyo jambo lolote Mungu kiniambia nakwambia inshallah. Yeah.
Ni msanii wa kike wa pili ndani ya WCB. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz na PTVTanzania, sisi tunasema asante kwa muda wako. Kitu kikubwa ni kwamba nenda kwenye akaunti ya YouTube ya Zuchu, unaweza ukafika pale ukasubscribe kisha uweze kupata vitu vingi sana kutoka kwake. Ni msanii mpya kabisa, na kwenye Instagram pia unaweza ukaingia kwa Zuchu, lakini pia usisahau kuingia kwa mama yetu Bi Khadija Kopa kwenye YouTube na Instagram, uende ukafollow pale katika akaunti zao. Hii ni Top Level Tz, my name is Ngovi Zedon. Thank you.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara, kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko. Ndio mimi niko hapa Tanzania na naangalia Top Level TV. Usisahau hili jambo ni subscribe. Wewe usije ukanitoa nimekosea. Usisahau kusubscribe. Yani hii inawapa watu tabu hii. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Top Level. Utaona mambo mengi na habari nyingi nyingi na interview za nguvu na wasanii mbalimbali na watu.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.